Tumetembea kwenye nchi za wenzetu, ukienda nchi za wenzetu kama Uchina, ukienda kama Singapore, barabara hiyo hiyo unayoiona hizi barabara kwenye maeneo ya mijini, iko reli, treni inapita kutumia barabara hiyo hiyo, iko gari ya abiria, magari kama haya mabasi ya abiria yanapita kwenye barabara hizo, lakini watumiaji wengine wanapita kwenye barabara hizo hizo. Kwa hiyo kuna vyombo vya moto kama vitatu, lakini wanafuata sheria na wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi nasema kwa Dar es Salaam kwa sasa ni lazima tukubaliane kuwa wastaarabu, kila mmoja hakikisha anakuwa mstaarabu na kuzingatia sheria bila shuruti. Tusipofanya hivyo itakuwa ni fujo tu. Itakuwa ni fujo kwa sababu sasa kwa namna yoyote ile kama tusipokubaliana kufuata sheria haitawezekana lolote lile, na uwekezaji huu mkubwa tuliofanya, serikali unaofanya na utakaoendelea kuufanya utakuwa ni kazi bure. Tuwe wastaarabu, tusilazimishwe kuwa staarabu, lakini ikibidi basi sheria zisimamiwe vizuri. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo kubwa ambalo nakuachia hapa leo ni kuhakikisha sheria zinafuatwa. Msiwaachie tu watu wa dati. Tuna vyombo vya ulinzi na usalama, viamsheni na msitize, visimamie utaratibu wa kusimamia sheria katika kutumia matumizi ya barabara na watumiaji wote waweze kuwa comfortable kufanya hivyo. Lakini pia nataka tu niseme kwamba yako mafanikio, kuna tofauti kubwa inajionyesha. Mimi jana nimetembea kwa miguu kwanza mjini, maeneo ya Kisutu na maeneo mengine. Unaona kwamba kuzuia mabasi madogo madogo ya kuingia mjini kumepunguza sana abiria waliokuwa hawana shughuli za kufanya mjini kuja mjini. Na hii itatusaidia sana. Hata ukiangalia sasa hivi vurugu huku mjini zimepungua, watu wanafanya shughuli zao kwa amani. Maana wakati ule ilikuwa utasikia kelele tu, sijui wapi wapiga debe wale, wapiga debe wale. Sasa lakini sasa hivi mabasi yanakuja yameandikwa, linasomeka, linajulikana, linaingia na linasimama dakika chache, hahitaji mtu kuitwa. Huu ni ustaarabu mkubwa na ni mwanzo mzuri. Na serikali tunafurahi na tunatia moyo kabisa kwamba wananchi waone kwamba hatuna namna yoyote, lazima tukubaliane kufuata taratibu. Dar es Salaam kwa sasa tuna idadi ya watu takriban 5,100,000, na wanaoingia katikati ya mji kwa siku ni zaidi ya 1,500,000. Asubuhi wanaingia na jioni wanatakiwa kutoka. Tusipoweka utaratibu itakuwa ni vurugu, maisha hayatakwenda, shughuli haziendi. Leo kusikia kuona nimepanda kutoka Kimara na kufika mpaka hapa gerezani kwa dakika 40 ni maendeleo makubwa. Ni dhahiri kwamba kuna faida ya kiuchumi ambayo inapatikana sio tu kwa taifa peke yake bali kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, wote tujaribu kuipigia chepuo, lakini tuhakikishe pia tunahamasishana kufuata sheria. Serikali sisi tumejipanga kuendeleza awamu ya pili ya mradi huu wa mabasi yaendayo kasi, na awamu inayofuatia sasa itahusisha barabara za Kawawa Kusini na kuanzia Magomeni mpaka VETA Chang'ombe na kuungana na Kilwa Road Mgulani JKT. Na hiyo nayo itaanza ujenzi wake wakati wowote mwaka huu. Lakini eneo lingine ambalo mradi wa awamu ya pili utaendelea itahusisha barabara ya Sokoine Drive kuanzia halmashauri ya jiji hadi mzunguko wa BP na kuingia barabara ya Kilwa hadi Mbagala rangi tatu. Tukimaliza hiyo, nina hakika tutakuwa tumemaliza eneo kubwa linalozunguka karibu na katikati ya mji, lakini itabakia maeneo madogo ikiwemo hii barabara ya Uhuru Road na namna itakavyoingia huku mjini. Lakini pia katika barabara hizi, hii awamu ya pili inayokuja ya mradi huu wa mabasi yaendayo kasi itahusisha pia ujenzi wa flyovers mbili, na flyover hiyo itakuwa ni ile flyover ya kati ya Nyerere na Kawawa ile pale pale Chang'ombe. Mimi nikuagize mkuu wa mkoa na unao wakuu wako wa wilaya hapa, wakurugenzi mko hapa, hakikisheni mnasimamia jambo hili. Na kwa kuanza, hebu tuanze barabara ya Ali Hassan Mwinyi kwenye taa zote kuanzia pale Akiba, Mnazi Mmoja, unakuja mpaka hapa Kamata, lakini pia unakwenda mpaka kwenye taa zile zote, ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kwenye taa zile za pale St. Peters, unakwenda mpaka taa za pale Morocco, na upande wowote wa kuingia huku ndani, kwa maana ya kuja Kisutu mpaka Posta, kuanzia leo, kuanzia kesho, sitaki kuona mtu anafanya biashara. Tunawadanganya, tutafute namna nyingine za kuwasaidia. Lakini mtu anashinda na vitambaa viwili, bigiji, karanga, hivi kweli mnamkomboa huyo kiuchumi? Hapana, tutafute namna nyingine, kwa sababu pia usafi sio rahisi ukafanyika kama uchafu bado haujadhibitiwa.
Na wanakanyaga yale maua. Lakini pia kinachoshangaza katika hilo, na washangaa manispaa ya Kinondoni, Ilala, Temeke, mnakwenda kupanda maua delicate kabisa mle, halafu hamyawekei ukingo wowote wa kuzuia watu wasipite kukanyaga yale maua. It's like ilikuwa mnapoteza pesa ya bure. Lakini maua yale yanakanyagwa na wale vijana wanaopita kufanya biashara mle. Lakini pia watumiaji wa barabara wanakatisha kutoka huku kwenda huku bila utaratibu. Lazima tufuate. Mtu atakatisha kama anapata sehemu anayotakiwa kupita. Kwa maana alama za barabarani zile zebra ni lazima zihakikishe zinasimamiwa vizuri. Na kila eneo hilo hayo ambayo nimeyasema hayo, hakikisheni mnaweka askari. Mnao askari, sio askari wa kwenda kamata mmantilie, hebu achaneni na mmantilie. Kakamateni hawa wanaokaribu miundombinu, wanaotupa uchafu ovyo. Kwa hiyo kila eneo kwenye taa wekeni askari. Masaa 24 wekeni askari kwenye maeneo haya yote. Lakini pili, mhakikishe mnajenga kuzuia yale majani wasikatishe ovyo, na mtumie chuma katika kujenga. Jengeni kuziba, na wala mseme si mkandarasi amefanya nini, tumieni single source, jengeni. Tumeelewana? Single sourcing haikatazwi. Kwa hiyo force account haikatazwi kwa mujibu wa sheria. Inakatazwa kama tu wewe unayetaka kuitumia hiyo njia una nia yako ovu. Lakini tumieni hiyo, tunataka tuone mabadiliko haya yanafanyika haraka, lakini watu wahakikishe kwamba wanaondolewa. Hiyo iende sambamba na ombaomba. Ulianza na masuala ya ombaomba, sijui naona kasi yako vipi vipi, umelegezwa?
Tunaendelea.
Umelegezwa. Tutafute njia nyingine ya kuwasaidia. Lakini huwezi kusema watu watakaa pale wanaombaomba, wamekaa na watoto na wajukuu zao na nani, yetu tunasema tunawasaidia. Hivi kweli tunawasaidia? Tutafute njia nyingine ya kuwasaidia. Kwa hiyo jamani, tuwe wa kweli tu. Nchi hii ni ya kwetu wote. Wako wenye vipato vya juu, wako wenye vipato vya kati, wako wenye vipato vya chini, wako maskini. Lazima tukubaliane. Hatujawahi kuwa na dunia ambayo iko sawa. Someni hata vitabu vitakatifu. Lakini hatuwezi tukadanganyana kusema tunasaidiana kuwaacha watu wanaomba na kwamba ukiwatoa una roho mbaya. Mimi nadhani kuwatoa na kuwatafutia namna fulani mbadala ya maisha ndio njia sahihi zaidi. Twendeni tutajenga. Kwa mimi ndio waziri wa TAMISEMI. Walioko hapa mjini ni wangu, walioko mpaka kule kijijini shambani ni wangu. Ukishawakusanya niambie, niwachukue niwapeleke wapi? Nitauliza kila mtu kwao, tutaenda kuwasaidia kule. Tunayo TASAF inawasaidia kule kuwapa misaada, hawa ndo wataanza kwenda kusaidiwa misaada. Lakini mimi nafahamu, mimi natoka ni mbunge wa Dodoma. Wengine ambao wanakuja hapa hata wengine kuomba, ninawafahamu kwamba kwao hata wana ng'ombe nyingi tu, na ile imekuwa ni kama chanzo cha mapato. Lakini pia wako wanaowakaribisha kuwaleta huku Dar es Salaam, wao wamegeuza zile ni mashine zao za kutafuta maslahi. Wale msifikiri hawalipi, kuna watu wanaowalipa, wanawaita, wanawahifadhi na kuwalipa, na wanalipia gharama za kuletwa huku mjini. Sasa mimi nadhani tutafute njia, tuwe proactive, tutafute njia za kuwasaidia. Kwa hiyo hao na wafanyabiashara wadogodogo, mtoto kijana mwenye nguvu ya kwenda shamba anashinda ameshika bigiji 5, halafu tunakaa tunanyamaza, haiwezekani. Lazima tusimamie, tuhakikishe tunawasaidia kwa nia ya kuwasaidia, lakini pia tunaleta usafi na utaratibu mzuri katika mji wetu. Hali ilivyo sasa inatia moyo. Kuna mabadiliko makubwa toka mradi huu umeanza. Ninaamini kabisa tukiendelea kusimamia sheria, na nyinyi mkuu wa mkoa mkaamua, wakuu wa wilaya mkaamua, wakurugenzi mkaamua, tukasimama wote pamoja, huku tukitoa elimu, huku tukisimamia sheria zilizopo, tutahakikisha mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa safi, unakuwa bora kabisa kama ambavyo hali inajionyesha sasa hivi.
Na tumeshapanga tunafanya operation, Mheshimiwa Waziri, ya miezi 3 mfululizo, na jana tumeanza na tunao askari na tumeshaweka na utaratibu, na mpaka maeneo ambayo ya watoto wadogo tuna maeneo ya kuwapeleka. Na wafahamu tu kwamba hata wale wananchi wanaopenda kuwapa watu msaada au sapoti mabarabarani hawawajengei mazingira mazuri. Kama mnavyofahamu, awamu ya 5 imeamua kutoa fursa ya elimu bure. Hakuna sababu ya mtoto kubaki tena barabarani ombaomba, huku tukiimba na kupiga kelele ya kwamba msingi wa maendeleo, mafanikio yako kwenye elimu. Manake huyu anapaswa kurudi kwa ajili ya kwenda kufanya masomo kama ambavyo inatakiwa.
Na wanaofanya biashara.
Lakini Mheshimiwa Waziri ametuelekeza pia upande wa wafanyabiashara. Tulianza na Kariakoo na nyinyi ni mashahidi Kariakoo inapokwenda, Ubungo pale napo pamekaa vizuri. Na mimi nichukue fursa hii mbele ya Mheshimiwa Waziri kuwapongeza sana vijana wa Kariakoo na vijana wa Ubungo kwa kuwasikiliza wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi na kutii, kwa sababu tayari tuna masoko kama Ilala tunao masoko matatu. Tunalo Tabata, tunalo Kigogo Fresh, tunalo pia Gongo la Mboto ambalo wako vijana kule wanafanya biashara zao vizuri. Na sisi tunaendelea kuhamasisha na kutengeneza mazingira mazuri zaidi.
Kule ambako wametuelekeza Mheshimiwa Waziri, tunaanza leo kupanga mkakati na kuhakikisha shughuli inafanyika ili mji wetu ufike kwenye sura ambayo Mheshimiwa Waziri anaitamani na kuipenda, ambao kimsingi na mimi baadaye nitaomba ruksa angalau niende huko ugaibuni ili na mimi niweze kuona picha ambayo Mheshimiwa Waziri wangu anayo. Moja, utafiti uliofanyika 2013 ulionyesha takriban ya bilioni 411 zinapotea kwa masaa ya barabarani. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri kasisitiza sana swala la muda kwamba sasa hivi unatumia dakika ngapi? 40. Maana yake kuna masaa zaidi ya 3 mpaka 4 watu wanahangaika barabarani kuja na kurudi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba unapopunguza muda wa kukaa barabarani unaongeza muda wa kuzalisha, na unapoongeza muda wa kuzalisha kiuchumi unapanda. Na ndio maana tunaamini si tu kwamba tunaokoa zile bilioni 411, lakini tutazalisha zaidi. Na Mheshimiwa Waziri amesema kitu kimoja cha msingi sana hapa, waandishi naomba mkichukue. Mji wetu una population ya watu milioni 5 na laki moja. Inakadiriwa ifikapo 2030 tutakuwa milioni 10. Maanake ongezeko la mji huu ni mkubwa zaidi, ndio maana serikali yetu inahangaika kupanua miundombinu ili iweze kuaccommodate namba kubwa ya watu wanaokuja katika mji wetu ambao ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo faida ziko nyingi sana. Wewe hapa umeamka mapema, ukipanda dati hapa, umeingia mjini, unafanya shughuli yako. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo ni jema. Na Mheshimiwa Waziri tu tukuombe ya kwamba tuna mpango mwingine wa kuongeza masaa ya kufanya biashara. Na tunaanza na mo zile kubwa watakuwa naenda mpaka saa 4, lakini tumeshafanya kikao na wafanyabiashara wote katika maeneo ya CBD. Tunataka twende nao mpaka saa 4, mtu afike Kariakoo saa 4 afanye biashara, Posta afanye biashara, ili mji wetu sasa uendane na ile hadhi Mheshimiwa Waziri unaoitaka. Kabla hujaniondoa hapa, angalau alhamdulillah na mimi unikumbuke.